Njia tulizopitia mpaka kufika hapa,
The ways that we used to reach here.
Vatican,
Vatican,
Sinza, mpaka watu wanasema mbona mnatangatanga?
Caesar. Why are you traveling?
Sema amen.
Amen.
Unaambia tulia, hujui safari yetu wewe.
Just relax, you don't know our journey.
Hakuna mtu anajua safari yako, usihangaike na watu.
No one knows your journey.
Oh yes.
Do not bother
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Yesu,
yourself. Say, Jesus,
Yes, Lord.
nisaidie nitembee na safari.
help me to walk with the journey.
Nisaidie nitembee na safari.
Hello.
Hello.
Amen.
Humo njiani nimekutana na washauri wengi sana.
On the way, I met a lot of advisors.
Ningesikiliza nisingefika hapa.
If I only listened, I would not be here.
Kuna ushauri, shauri nyingi sana.
There is advice. There are a lot of souls, others of anointed men, others friends.
Zingine za wapakwa mafuta, zingine marafiki. Mpaka kufika hapa kuna masikio nimeziba.
Until we hear, there is a certain eye that I put as a glue on it.
Na sio kwamba wale ni wabaya.
And it's not that they are bad.
Washauri wote wanaweza kuwa na kuwazia mabaya.
All the advisors, they might think bad of you.
Hello.
Hello.
Lakini kumbuka hawakuwepo ukianza safari.
But remember, they were not there when you started a journey.
Hasa safari na Mungu.
Most especially a journey of God.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Unakutana na kelele nyingi sana.
You meet a lot of noises.
Zingine sema umepotea, umepotea.
They say you are
Unachelewa, unachelewa.
late, you're getting late.
Sema amen.
Amen.
Mwenge.
Mwenge.
Hello.
Hello.
Na kwa mwingine kwa mawazo yake tukiwa Mwenge anaweza kufikiri sasa hapa umefika.
And others, your thoughts when they are Mwenge, they thought that here we are already.
Fanyeni kitu fulani.
Do this.
Hello.
Hello.
Lakini wewe uliyeitwa ndio unatakiwa kujua
But the one who is called, you are the one who has to know
Mungu anakuongoza vipi.
how is God leading you.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Na hata wewe wakati mwingine hujui, ila unachofanya ni kunifuata.
Even you, sometimes you don't know. But what you do is to follow me.
Sasa tunatoka tunaenda, na humo njiani kuna watu walirudi nyuma.
Now, and on the way, people, they even go back. They say, now science.
Sasa tena science. Hallelujah.
Hallelujah.
Halafu sasa cha ajabu, science imefika wiki mbili tu tunaambiwa tunahama Tanganyika Packers.
And what is and when I reached science, all in 2 weeks, I told them we are shifting to Tanganyika Packers.
Lakini watu wanasema hakuna, tuliachi ili wingu, tunaenda na Musa.
We are not going to the cloud.
Wingu likisimama tunasimama, wingu likiendelea tunaendelea,
When the cloud stops, when the cloud moves,
Amen.
liliko wingu tutakuwepo.
we move. Where the cloud is, we will be.
Amen. Yes.
Issue hii ni issue ya kutembea na wingu,
The issue is walking with the cloud.
Amen.
na wingu ni kibali.
And the cloud is favor.
Amen.
Hallelujah.
Hello.
Hello.
Amen.
Sio issue ya uwanja, sio issue ya jengo.
It's not the issue of the ground. It's not the issue of the building.
Ingekuwa issue ya jengo tusingekuwa hapa.
If it were the issue of the building, we would not be here.
Sio issue ya masaa, sio issue ya siku, ni issue ya wingu.
It's not the issue of hours. It's not the issue of days. It's the issue of the cloud.
Wingu la Mungu
The cloud of God.
linasemaje sasa?
What does the cloud of God say?
Hello.
Hello.
Kwa kufika hapa
So to be here,
tungesema imetumika kazi kubwa.
we have to say, it is a lot of work.
Mungu amefanya njia nyingi sana.
God have done a lot of ways.
Kwake ni rahisi, lakini lazima ujue ni kazi.
To him is simple, but you must know that it is a work.
Wewe kuokoka iligharimu kikao cha mbinguni.
You to be saved. It was a meeting of heaven.
Mungu aite kikao mbinguni.
God to call a meeting.
Tukisoma Biblia kuna vikao viwili vikubwa ambavyo Mungu alivifanya.
In the heaven, we read the Bible. There are two big that God did.
Kikao cha kwanza, na tufanye mtu,
The first meeting, let us do a man.
kilikuwa ni kikao cha maamuzi ya Mungu, na tufanye mtu, na watu wakasema ndio, kwa mfano wetu.
It was a meeting of decisions of God. And let us make a man. And all them say yes with our own likeness.
Kikao cha pili ni mtume nani akawaokoe watu wangu.
And the second meeting, whom should I send to save my people?
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe kupona ugonjwa leo hakihitajiki kikao chochote.
So when you have a disease, you don't need a meeting.
Kikao kilishamaliza kazi.
The meeting already finished.
Kwa sisi tunatembea, mimi mpako mafuta ili uinuke na kuangaza.
Now we walk. I, the servant of God, for you to arise and shine.
Ninatembea na kibali ambacho Yesu alikileta kutoka kwenye kikao cha kiti cha enzi.
I walk with favor that Jesus brought it
Amen.
from the meeting of the throne.